Wewe yule alikuwa ananichelewesha, kumbe ulikosa ufanisi. Sijui inaeleweka. Lakini katika ibada kuna mihimili ya ibada, ni hadithi tatu. Hii ni mihimili katika ibada. Zipo hizi like direction katika ibada. Ya kwanza, innamal a'malu binniyat. Jambo lolote ili liitwe ibada, kitu cha kwanza, muhimili wa ibada lazima kiwe kina nia. Sisomi hadithi tukaangalia hasri ya kwanza na hasri ya pili, huko sipo. Hadithi ya pili, alhalalu bayyinun walharamu bayyinun, katika ibada. Hadithi ya tatu ambayo baadaye itakuja katika maudhui yangu, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Katika sheria hii ndio mihimili ile kule kwenye kazi, kazi yoyote, hata ukipewa kazi ya kutembea na kisanduku cha sadaka msikitini, tenda vizuri. Nia katika ibada, lakini halali na haramu, wa bainahuma umurun. Sasa ili matendo yako kwa Mungu katika upande wa ibada yawe sawasawa, unahitajika utunze akili. Badala ya watu kuzitunza akili, wakaamua akili zao kuwakabidhi wengine. Kaamua kwa maksudi yeye aishi bila akili, akili yake anampa mtu mwingine. Ikifika asubuhi anamwambia unaweza ukaswali hata rakaa tano, poa tu, yeye kashakubali. Ikifika kesho jioni anamwambia hata tatu, yeye poa tu. Tumia akili zako ili ibada iwe sawa sawa. Na ndiyo maana Mtume Muhammad katika hadithi ya Nasai na Tirmidhi alisema la yakun ahadukum imata, katika mlango wa ibada, marufuku yoyote katika ninyi akawa kwa lugha za Rufiji na Wazaramu asiwe jumbe ndio bendera fata upepo. Mtume anakataza. Yakulu, ikawa maisha yake anasema hivi, in ahsana nasu ahsantu, hawana wafata wakipatia nami ndo humo humo, wa in asau asatu, wakilikoroga na mimi potelea mbali. Mtume hataki. Anachokitaka Mtume istidraka, walakin waqinu anfusakum, zijengeni sawasawa katika imani nafsi zenu. In ahsana nasu, ikiwa watapatia hao muwafatao, antuhsinu ma'ahum, nanyi fateni nyayo. Wa in asau, na endapo watakwenda kombo, antajitanibu isaatahu. Na ndiyo maana mwanzoni katika maneno ya al-Imamu Shafi alisema idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi. Kitaalamu kuna maana, kuna tafsiri na kuna falsafa. Kitaalamu kuna maana ya maneno, kuna tafsiri ya maneno na kuna falsafa ya maneno. Mtachelewa huko. Imamu Malik katika Al-Muwatta, yeye alichokisema ni kwamba ikifikia mumeona maneno yangu mimi yamekwenda tofauti na kule walikochukua wenzenu, kwa maana ya hadithi yangu yatupieni ukutani, nanyi chukueni walikochukua wenzenu. Naeleweka kidogo eh? Akili sasa, msizifanye au tusizifanye akili zetu kuwa ashrita kama CD. Kawaida ya CD ukisema maneno mazuri na rekodi, hata ukitukana CD haikodi kwa kweli tu mimi si rekodi. CD hata ukitukana ina rekodi tu.
Akili. Lakini hata kazi zako na maisha yako ili uyatengeneze sawa sawa, akili. Ndiyo maneno ya wasemaji wa kwanza. Tuzitunze akili, tuzitendee haki ya akili, ili mradi zisije zikaharibika. Akili zikiharibika, tutapata hasara mbili mama. Ndio maneno ya wasemaji wa kwanza. Hasara ya kwanza, hata ibada zetu hazitakwenda sawa. Hasara ya pili, mfumo mzima wa maisha yetu yataharibika, kwa sababu tutaishi kimatamanio matamanio. Mmoja katika matabi alipata kusema, man tamarraghat jawarihuhu fi shahawati hurima safa al-aqli. Hii ni moja katika vitu watu wanakosa akili ni hili. Akili zinaharibika, mojawapo ni hili. Alisema yule bwana eh? Haya ni maneno ya tabia. Man tamarraghat jawarihuhu fi shahawati hurima safa alfikri. Haya ni maneno ya mmoja katika matabi anaitwa Iyasu ibn Muawiya al-Muzani, wengine wanamuita Al-Muzni. Siko katika kuyatamka majina, siko ninapokusudia, ita utakapoita. Yoyote ambaye maisha yake, mwili wake ameamua kuupachika katika mambo ya kimatamanio matamanio, huyu ananyang'anywa akili nzuri, anakuwa nusu zezeta, yani ni mughafalu rasmi. Kwa hiyo ukiendekeza nafsi yako, samahani, mimi napenda mpira jamani, eh? Na ninaamini wengi katika waliokuwa hapa wanapenda mpira. Wale ambao mpira waliupenda kupita maelezo wako tayari kugombana na wake zao. Akatoka kwenda kuangalia mechi saa 5 anarudi saa 9. Unafikiri hapa nini kilichotokea? Kaendekeza hawa nafsi akakosa akili, wakati Qur'ani walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Unapojizingatia ala, izingatie na lamu, usizingatie ala tu. Walahunna, lamu izingatie, mithlu alladhi alaihinna, na hapa imetangulia lamu, na hii ni lamu istihqaq. Wanawake nao wana haki ya kutendewa kama haki ambazo zipo juu yao, lazima kwao kuwafanyia waume zao. Ukitaka kutawala, kubali kutawaliwa. Ikiwa unapenda uombwe ruhusa na mkeo, nawe omba ruhusa. Sio unamwambia mkeo tu nguo hii sipendi usivae. Wewe akikwambia mume wangu kanzu hii usivae mbele za watu, unagoma. Kwani umenunua wapi? Unajua nimenunua wapi? Dubai. Lakini yeye ndo anayesema usivae, anajua ukivaa inakuwa kama umepachika kwenye mti haikunogei. Sijui inaeleweka.